Kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Babu anatuhumiwa kuchoma nyumba ya Victor pamoja na pikipiki, huku chanzo kikidaiwa ya kwamba kijana huyo amekuwa akimtuhumu kwamba amekuwa na mahusiano ya kimapenzi na mke wake. Sasa siku ya tukio inaelezwa kwamba mwanamke huyo alikuwa ndani ya hii nyumba, lakini kijana huyo alipofika alianza kuchoma pikipiki pamoja na kuchoma hii nyumba kwa tuhuma za kwamba alikuwa na mwanamke huyo ndani. Sasa tunao majirani ambao wao pia walishuhudia hili tukio waweze kutuambia jinsi walivyolifahamu.
Jina Eliza, mimi ni mkaazi wa hapa hapa Bangata, ni mfanyakazi wa kilimo. Siku ya tukio nilisikia mama mkwe, maana namuita ni mama mkwe, alikuwa analalamika. Nilivyofika nikamkuta Babu na Victor wanapambana, Babu amebeba panga. Nilivyowaamua hivi, wakatokea vijana wengine, mmoja anaitwa Sadiki, akaanza kunipiga makofi, ndo wakaanza kuleta vurugu hapo, wakaja wengi wakajazana pale. Wakaanza sasa nani, Sadiki alikuwa amebeba petroli akampa Babu, akaanza kumiminia kwenye pikipiki, pikipiki akaileta akaisimamisha na ukuta hivi, ndo ikaanza kushika nyumba. Ilivyoshika nyumba, akaja kijana mmoja hapo ndiye akaanza kumwaga maji, japo naye alipigwa. Ndio hivyo nilikuta akisema alikuwa na mke wake, lakini mimi sijamkuta yule mke, nimekuta ni wawili wanagombana.
Okay, huyu mwanaume Victor ni kweli amekuwa akimbeba mke wake kumpeleka sehemu mbalimbali? Kwa nyie majirani mnafahamu kwamba ni bodaboda wake.
Ndiyo, ni bodaboda wake, hata maziwa anampelekeaga. Mimi ninachoweza kufanya mwenye tabia kama hiyo, naombeni tu jamani, iwe fundisho hii.
Mimi naitwa Nosim Cornelio Noah, ni kaimu mtendaji kijiji cha Bangata. Kwa kweli tulivyopata taarifa hizo za huyu kijana kuchomewa nyumba zilitusikitisha sana kama viongozi ndani ya kijiji hiki, na pia tulipata ushirikiano wa diwani usiku huo, aliweza kufika kwenye ile eneo na kutuliza wale vijana wa kitongoji hicho. Lakini nilikuwa natoa ari kwa wakina mama na wakina dada wa ndani ya kijiji hiki, sasa wabadilike, waache michepuko, wabaki njia kuu, kwa sababu sasa hivi watazalilishwa na watoto ambao wamewazaa wao. Tukio nilivyosikia mimi nimesikia kwamba Babu alienda kumfumania mke wake kwa kijana ambaye anaitwa Victor. Na nilivyofika pale mimi sikuweza kumuona Babu, nilimuona tu Victor. Victor akawa anasema kwamba yeye hana mahusiano na yule dada. Lakini nikamuuliza Babu hawezi kuwa kichaa na kuja kufanya nini? Kuja mpaka akafikia stage ya kuharibu, kuchoma na kuharibu pikipiki. Yeye akaendelea kusema kwamba hana mahusiano naye.
Uharibifu uliotokea pale ni wa aina gani?
Kumechomwa vitu vya ndani na baadhi ya mbao zimeungua na pikipiki. Tulipata taarifa hizo kwamba, yani mimi nilivyoenda jana kwenye saa 3, nilipata taarifa kwamba Victor amechomewa nyumba, na nikapigiwa simu na nikapiga na mimi simu kwenye kituo cha Bangata hapo, tukaenda na askari wa Bangata ambaye anaitwa Afande Peter. Tukafika pale tukamhoji huyo kijana, akawa anasema kwamba yeye hana mahusiano na huyo dada. Lakini Afande Peter akamuuliza huyu dada, huyu kaka Babu hawezi kutoka tu kwa kuwa kama kichaa na kuja kufanya nini? Kufanya hayo aliyoyafanya, kumuunguzia pikipiki na kuchoma vitu vyake vya ndani, baadhi vimeungua. Ndo akawa anaendelea kujitetea, anasema kwamba yeye hana mahusiano. Lakini maneno yaliyoko mtaani kwamba anasema huyo dada ana mahusiano naye ya muda mrefu sana.
Na huyo kijana ambaye anaitwa Victor anafanya biashara gani? Ni mwendesha pikipiki au huwa anafanya shughuli gani haswa?
Ni driver boda boda. Driver boda boda, na pia anapenda kipindi cha kulima analima na viazi.
Kulikuwa kuna taarifa kwamba huyo Victor amekuwa akimchukua mke wake na Babu ambaye alikuwa akituhumiwa kuhusika naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, na huwa anamtumia kama dereva wake kumpeleka sehemu mbalimbali.
Pia mimi hayo nimeyasikia. Na sijai, yani actually huyo dada mimi simfahamu. Lakini naambiwa namfahamu, lakini kwa sura mimi nikielekezwa siwezi kumkumbuka. Lakini naambiwa kwamba ni watu wanavyosema wana mahusiano naye sana ya muda mrefu. Tangu tukio limetokea hajafanikiwa kuonekana.
Okay, wewe ni kiongozi wa serikali wa eneo hili. Kinachoendelea hivi sasa ni nini? Kwa sababu tumefika eneo la tukio, tumeona nyumba imeunguzwa, lakini pia pikipiki nayo imeunguzwa. Nini kinaendelea? Kuna taratibu zozote zinafanyika labda Saka anayedaiwa kuchoma hiyo nyumba au nini?
Taratibu zinaendelea. Unajua serikali na mkono mrefu hawezi kukurupuka kwa sababu hili swala liko kwa OCD USA. Kwa hiyo sasa sisi tunasubiria tu maelekezo labda ya kutoa ushirikiano, tutakapomuona tutoe taarifa.